AM Online TV.
Kwa sasa yameibuka matukio mbalimbali yanayoikumba jamii yetu, hususan swala zima la utekaji wa watoto, pia hata kwa watu wazima. Pia kwa wakati mwingine kumekuwa kukiibuka masuala mbalimbali ya mauaji yanayosemekana wako baadhi ya watu wanatumikishwa kusafirisha baadhi ya binadamu, kutesa, wanatolewa figo na pia hata kuuawa. Hivi karibuni sote tumekuwa mashahidi wa matukio ya kiukatili kama haya, ambapo mtoto Asimwe alitekwa na kuuawa na pia mwili wake ulikutwa umetolewa baadhi ya viungo vyake. Wananchi nao wana mengi ambayo yamewagusa kuhusiana na matukio kama haya ya kiukatili. Twende tukawasikilize baadhi ya wananchi wakizungumzia suala hili.
Kiukweli ili tukio lipo na linasikitisha sana. Yaani wazazi kwa sasa hivi wanatakiwa wawe makini na watoto wao. Watoto wanapotea sana kwa kipindi hichi. Yaani mtoto anapoenda shule, mzazi unatakiwa uhakikishe mtoto kweli ameenda shule, maanake yani ni hatari.
Kwa mfano jana walichukuliwa watoto wanne majirani zetu wa shule nyingine ambao wapo Kigogo Mianzini mida mchana.
Kwa tukio ambalo linatokea la watoto kukamatwa si zuri kwenye macho ya watu, lakini pia kwa wazazi na hata kwa sisi wengine ambao bado hatujafanikiwa kupata watoto, si zuri sana. Kwa hiyo ningependa kusema kama kutoa onyo kwa watu wanaofanya hivi, tunakemea vikali, lakini pia kuwapa moyo wazazi waliopotelewa na watoto. Inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi, watarudi. Lakini pia sisi kama vijana tungepata somo kama vijana labda wengi zaidi kukemea hilo swala, kutembea baadhi ya sehemu na sehemu hapa hapa Dar es Salaam ili kukemea hilo swala, nadhani lingeondoka kwa haraka zaidi.
Tunavyowalinda watoto wetu, tunahakikisha kwanza asubuhi analetwa na mzazi wake na jioni pia analetwa na mzazi wake. Na mfano akahitaji kutoka nje kwenda toileti, lazima mwalimu tumsindikize. Tunaenda naye na tunarudi naye ili kuimarisha ulinzi wa hawa watoto. Kwa hapo hapana, hatujawahi kupata hiyo taarifa kwa sababu tunaamini kabisa watoto wetu wote yani wanafuatwa na wazazi wao kabisa na muda maalum.
Matukio yapo yanatokea na tunasikia, na mengine yapo ambayo watu wanashuhudia, watoto wanapotea sana.
Mimi ndo nimesikia kwa sababu mwenyewe nakalia Ruangwa na jana ndio ilitokea hiyo heka heka, na mimi mwenyewe niliwafuata shule.
Wito wangu kwa serikali, nilikuwa naomba kama ombi watuangalie na sisi jamii. Kwa mfano hawa watoto wadogo ndo wanaochukuliwa sana. Tunaomba ulinzi uimarishwe kila sehemu ili hili janga lipungue, likiwezekana liishe kabisa.
Niseme kukemea tu kwa sababu hata jana napanda gari nimesikia kwamba Mama Samia Suluhu anakemea vikali hili swala. Lakini wito wangu ilikuwa ni kwamba waongezwe watu ambao wanaitwa sungusungu. Hata mchana wawepo ili mradi ili masuala haya yasitokee.
Yaani kwanza serikali itoe angalizo. Wazazi wanatakiwa wawe makini na watoto wao, na pia kingine serikali inatakiwa yani ifuatilie kwa kina kuhusu huo upoteaji wa watoto, wanatekwa vipi, nani wanahusika kuwateka, yani inakuwaje, wafuatilie.
Lisitokee tena, maana tunakuwa waoga hata watoto kuwapeleka yani kwenda shule wenyewe tunaogopa.
AM Online TV.